Mnajua tulikuwa na mpango ya Big Four, si ni kweli? Na hiyo mpango ya Big Four ilikuwa na mambo ya kilimo, ilikuwa na mambo ya mbolea, ilikuwa na mambo ya mbegu. Lakini wakati mtu ya kitendawili alikuja kwetu, akakuja akasambaratisha hiyo mambo ya Big Four, akatupeleka huko kwa mambo ya BBI, akatusukuma kwa rege, alafu akaanza kuwa na kiburi, akasema ati nobody can stop reggae. Lakini reggae ilisimama, haikusimama? Reggae ilikwama, haikukwama? Ndio mtu ya kitendawili ajue ya kwamba kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha hiyo reggae yake. Nyinyi mnanielewa jameni? Ndio sisi tunasema kama Kenya Kwanza ya kwamba mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, vile tulikuwa tumepanga pale nyuma ndani ya Big Four, sasa tumeitengeneza vizuri. Hii fertilizer ambayo tunanunua 6,000 tutapunguza mpaka shilingi 2,500. Mimi niwaulize watu wa Kiambu, sisi wengi wetu ni wakulima sehemu hii. Mbolea kabla ya handshake, mbolea ilikuwa shilingi 2,800. Saa hizi mbolea ni shilingi 6,700. Kabla ya handshake hii unga ilikuwa shilingi 90. Saa hizi unga imefika shilingi 230. Ni kweli ama si kweli? Kitendawili ametuharibia, hajatuharibia? Ametuharibia, hajatuharibia? Kitendawili aende nyumbani, asiende nyumbani? Kitendawili akwende, asikwende? Wale wanasema kitendawili aende nyumbani, nione. Tunapunguza gharama ya mbolea, tunapunguza gharama ya mbegu, tunasaidia wakulima wetu, na tumesema tunaweka guaranteed minimum return ili kila mkulima atumie kilimo kuweka pesa kwa mfuko, na watuzalishie chakula ya kutosha ili chakula ifike hapa sokoni ikiwa bei nafuu, kila Mkenya aweze kulisha familia yake, na tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Kama Kenya Kwanza, na tumesema mambo ya katiba itangojea. Kwanza tupange uchumi, na tumesema tunaanzia kupanga uchumi kwa kuteremusha gharama ya maisha, kwa kupunguza gharama ya maisha. Neguo, tunaelewana? Kwa sababu wananchi wengi wanahangaika. Kama tunaelewana? So msikuwe na wasiwasi. Hakuna siku tutapiga kura Kenya hii